Yapo bwana, kulikuwa na stori za chini kwa chini kwamba meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe kwamba ameweza kuachana na msanii huyo na yeye kuweza kuendelea na mambo mengine. Awali ya yote tunafahamu kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya mtu muhimu sana ambaye ameweza kumsaidia Harmonize kwa namna moja ama nyingine, wakati ambapo Harmonize yuko katika process za kuweza kulipa fidia kwa kile ambacho kimeweza kutokea baina yake yeye Harmonize pamoja na mkataba ambao alikuwa nao pale WCB Wasafi, ambapo story ni kwamba Jembe ni Jembe aliweza kumsaidia Harmonize milioni 100 kuweza kumaliza mkataba wake, kwamba Harmonize alitoa 500 and then Jembe ni Jembe akamalizia 100 and then Harmonize akamalizana na kesi yake kuhusiana na madai ya WCB Wasafi. Lakini sasa kulikuwa na ukaribu sana kati ya Harmonize pamoja na Jembe ni Jembe. Tunafahamu kwamba Harmonize na meneja wawili ambao wanamsimamia yeye, Jembe ni Jembe, Chopa, lakini pia awali before alikuwa na meneja watatu ambapo ni Mjerumani Chopa na meneja mkuu akawa ni Jembe, lakini pia Jembe ni meneja wa Konde Gang ukiachana na Harmonize. Lakini baadaye ukaribu wa msanii huyo pamoja na meneja yake Jembe ni Jembe ukawa umepungua kiasi, akawa anaonekana sana yupo close na Chopa, kitu ambacho kilipekea baadhi ya watu kuamini kwamba huenda Jembe ni Jembe ameweza kuachana na Harmonize na Harmonize ameachana na Jembe ni Jembe na Jembe ni Jembe ameweza kuachana na Konde Gang, kitu ambacho mpaka hii leo hakijaweza kujulikana ukweli uko wapi. Kile ambacho watu wanadhania kwamba Jembe ni Jembe ameachana na Harmonize ama Jembe ni Jembe ni kwamba yuko busy na masuala yake ya biashara. Of course tunafahamu kwamba ukiachana na manager, Jembe ni Jembe ni mfanya biashara mkubwa sana, ana baadhi ya product zake ambazo anazimiliki, lakini pia ana radio yake Jembe FM. Kwa hiyo pengine kwamba Jembe ni Jembe akaa yuko busy na masuala ya biashara, ndio kitu ambacho watu walikuwa wakidhania. Lakini pia watu wakaenda kama nilivyokuambia kwamba watu wameenda viral na kufikiria kwamba huenda Jembe ni Jembe pamoja na Harmonize wameachana kibiashara, yani kwamba Harmonize kumenejiwa na Jembe ni Jembe na Jembe ni Jembe kummanage Harmonize, kitu ambacho watu wakidhania. Sasa majibu nadhani kwamba utaweza kuyapata hapa mara baada ya meneja huyo na mfanyabiashara mkubwa kabisa Tanzania Jembe ni Jembe kuweka kama challenge katika Insta story yake, ambayo nadhani kwamba watu wa Instagram wanaendelea hiki ambacho nakizungumza kwamba kuweka challenge ya ask me a question, ask me a question, kitu ambacho Jembe ni Jembe meneja wa Harmonize, lakini pia ni meneja wa Konde Gang, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa aliweka katika Insta story yake. Sasa mmoja kati ya fans aliweza kuuliza swali, nisingependa kumtaja, akaweka swali kwamba umetoka Konde Gang, akaweka alama ya hashtag, it's like kwamba anauliza, yani kama mshangao fulani hivi, je, meneja Jembe ni Jembe umetoka Konde Gang? Na haya hapa ndio majibu ya meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe. Jembe alijibu kwamba never ever, Konde Gang is my brand, labda nife, akaweka emoji ya kucheka, God forbid. Yani kwamba anakuambia kwamba never ever, Konde Gang is in my blood, yani kwamba never ever, haitotokea na haitakuwa, Konde Gang iko ndani ya damu yake, labda afe, akaweka emoji ya kucheka and then akaandika God forbid. Unaona? Kwa hiyo lakini hii sintofahamu ambayo watu mpaka wameweza kuuliza swali ishai kutokea kwa Mjerumani aliyekuwa meneja wake Harmonize, na mpaka sasa hivi haijulikani kitu gani ambacho kimesababisha meneja wa Harmonize Mjerumani kudisappear katika uongozi wa Konde Gang. Tumeona ni kimya tap, na inavyosemekana kwamba Mjerumani yuko zake mbele ko, yani kwamba nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama imeweza kutokea kwa Mjerumani ukimya, watu wakaona pengine na Jembe ni Jembe naye ameweza kuondoka kwa Harmonize, mbona kimya sana, mbona tuwaone wakiwa pamoja, mbona hivi na hivi, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya mashabiki kupata mshangao huo na kupata wasiwasi, na mmoja kati ya shabiki akajaribu kuweza kutoa ya moyoni na kumuuliza meneja Jembe ni Jembe kwamba vipi umetoka Konde Gang, na majibu ya meneja ni kwamba never ever, Konde Gang is in my blood, yani kwamba Konde Gang iko ndani ya damu yake, haitotokea, haitokuja kutokea kabisa kwamba Jembe ni Jembe atakuja kuondoka Konde Gang. Lakini awali ya yote ni kwamba huyu ni meneja wa Konde Gang kama nilivyokuambia kwamba Lakini pia ni meneja wa Harmonize. Unanielewa? Yaani kwamba huyu ni meneja wa Harmonize, lakini pia ni meneja wa Konde Gang. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya record label zingine huko, kuna meneja mkuu wa wote, yaani kwamba wasanii ambao wapo ndani ya record label, lakini pia kuna meneja huyo huyo mkuu anaweza kummanage msanii ambaye ndio ameona kabisa mimi naweza kummanage. Kama pale WCB tuna Sallam SK, tuna Babu Tale and then kuna Mkubwa Fella. Sallam SK pamoja na Babu Tale ni mameneja wa Diamond, lakini pia ni mameneja wa WCB Wasafi. The same kwa Mkubwa Fella, unanielewa? Japokuwa wamegawana kazi, wanasema kwamba Sallam SK yuko kwa ajili ya kumtafutia Diamond kimasoko international, yani kwamba kimataifa, unanielewa? Lakini kwa kina Babu Tale masuala ya madogo madogo ambayo ya Diamond anaweza kafit hapa Tanzania na baadhi ya central, yani baadhi ya sehemu ambazo wao wanaweza kufit. Kwa hiyo wamegawana majukumu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekileta hapa kuhusiana na meneja Jembe ni Jembe kuonekana kama anataka kuondoka ama ameondoka Konde Gang. Lakini pia ukija kurejea kwa meneja Chopa. Meneja Chopa of course ni meneja ambaye alikuwa tokea kitambo na Harmonize, wakati ambapo Harmonize yuko WCB Wasafi, basi Chopa naye pia alikuwa karibu na Harmonize na alikuwa meneja yake. Kwa hiyo pengine kwamba mgawanyiko wa kazi kati ya Chopa pamoja na Jembe ni Jembe umepelekea watu kuona kwamba Chopa ndio yupo close sana na Harmonize kuliko Jembe ni Jembe. Kuna watu wengine wanasema kwamba bosi bwana, bosi una muda inabidi a focus na masuala ya kazi ili kipato kuweza kuingia ndani ya accounts za Konde Gang, unanielewa? Kwa hiyo pengine kwamba mgawanyiko wa kazi wa Jembe ni Jembe pamoja na Chopa pengine watu wakasababisha kuona kwamba, ukapelekea watu kusababisha kuona kwamba Jembe ni Jembe ameweza kuondoka Konde Gang, kitu ambacho kimepelekea watu kuhisi hivyo mara baada ya kuonekana Chopa yuko closed sana na Harmonize, matukio tofauti tofauti, Chopa yuko closed sana na Harmonize. Lakini mimi kuona kwamba Jembe ni Jembe anasafiri na Harmonize katika tour, wakati ambapo Harmonize amekwenda kwenye tour yake ile mpaka akaja akarejea na tuzo. Tulimuona Jembe ni Jembe alikuwa naye kule, lakini mwisho wa siku Jembe ni Jembe akabaki na project zake and then Harmonize akarudi. Chopa akaja kumpokea Harmonize, wakasafiri mtaani, wakazunguka sana, mwisho wa siku wakarejea Konde Gang. Kwa hiyo pengine ni kwamba ni mgawanyiko wa kazi ambao Harmonize yani uongozi wa Konde Gang umepanga. Kwa hiyo watu walivyomuona yuko busy haonekani tena Harmonize, wakadhani kwamba labda pengine kwamba Jembe ni Jembe ameachana na Konde Gang. Mimi ni African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastori, chimbo pekee ambalo linakupatia story tamu sana ukisikiliza sauti hapa. Noma sana. You know what it is. Mina signing out. Bye bye.